MZEE wa KIBEGI.
Oya, kama kawaida, ubaya ubwela.
Kama kawaida. Shwari kabisa. Mwanangu, safari ilikuwa rahisi
Ni kweli safari kwa ngumu kidogo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hususa kama mimi nibidi nipande basi kwa sababu sikuweza kupanda na gari ya tawi kwa sababu mazingira jinsi yalivyokuwa, lakini mwisho wa siku safari mimi mwenyewe hapa nimefika asubuhi.
leo hii.
Kwa hiyo sijalala, sijafanyaje, moja kwa moja inabidi tufike uwanjani kuhakikisha kwamba tunakuja ku furaha yetu kwanza iliyotuleta ndio kitu cha kwanza kwanza. Kwa hiyo tunasema hata kama wako kwao tutawafanya vibaya.
Hata kama wako kwao inabidi mfanye vibaya.
Hata kama wako kwao, hata kama wako kwao, hawa jamaa tutawafanya vibaya. Hao ni mashujaa.
Sio rahisi lakini.
Ni kweli, lakini hivi sasa hii ni timu ya Fadlu Davids, kocha mpira, kocha mbinu. Unakutana na kikosi chetu kiko vizuri, Deborah Fernandes Mavambo, Jean Charles hawa na vijana wakali kabisa. Unaamini kabisa hii Simba sio ile ambayo tulikutana nao hapa wakatutoa katika michuano ile ya Azam Federation. Hivi sasa wamekutana na Simba mpya, Simba ambayo imejijenga, Simba yenye bilioni 7 point kadhaa. Unamuona mpaka Mpanzu ndani ya mjengo, unaona hii Simba hii watu wako serious.
Tajiri.
Kwa kazi wanayo. Kiufupi hapa unaona dalili mvua hizi hapa zinanyesha, maana yake ni kwamba shughuli tunaenda kuimaliza. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hapa tayari shughuli ishaisha.
Msimamo mkiangalia watu wanasema pale hawatoki tena pale. Nyie mnapambana sasa, mpambane na kina Singida na Azam.
Tunajua wapi wanapotea na sisi tunajua wapi tutapatia. Kwa hiyo tunaamini kabisa, kwanza sasa hivi ukizungumzia Simba unazungumzia soka la Tanzania. Na hivi sasa Simba tumejipanga vizuri, si kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Tunazungumza hata NBC, namna jinsi ambavyo tunaona ushindani ulivyokuwa ni mkubwa. Sasa hivi timu zote inaonyesha kwamba zina upinzani mkubwa, lakini kitu ambacho tunakifanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba kila mechi tunayoifanya sisi kwetu ni fainali na hakuna tunachokipoteza. Hatuna kwanza hapa Lake Tanganyika hakuna kitu ambacho tunaweza tukakipoteza. Hapa tumekuja kuzichukua pointi 3, kuondoka nazo pointi 3, ndio maana yake.
Mnazitaka kwa udi na uvumba.
Yaani hapa wanataka wasitake, lazima sisi tuondoke na pointi 3.
Wanajeshi hao.
Wajipange vizuri, wajiandae vizuri. Tunaona namna jinsi ambavyo sasa hivi kila mlango ukigusa wanakuwa bana hapo usikanyage, hapo usikae.
Kila unafanya
Hapo kila mlango unaokanyaga, yani ulinzi wamejiandaa, wao wamejipanga vizuri.
toka hapo.
Lakini sasa hivi bana mpira wetu unajua sasa hivi kuna mambo mengi nje ya uwanja, lakini tunasema sisi wenyewe tumekuja vizuri.
Hali ya hewa haiwatishi.
Hii ndio hali zetu hizi hapa. Tena ni afadhali labda hata jua lingewaka. Kama hali ikiendelea hivi, shughuli imeisha hiyo.
Hapa ikiendelea hivi.
Sasa Simba tena wanamweka kwenye mvua, ndio mawindoni hapa. Kwa hiyo tunaamini kabisa yani mawindo ambayo yanafanyika leo, kwanza tunajua ni mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa hivi sasa hata kama huo mkate utakuwa mgumu kiasi gani, lakini kwa chai umesha tayari umeshayuka.
Shukrani sana.
Unyama mwingi ubaya ubwela.
Poa poa.